Mambo vipi? Hii video ni kwa mtu yote ambaye amefika elimu form 4 au ambaye amepata elimu ya form 4 akaganda na kuweza kuendelea na labda na elimu ya high school au kwenda elimu ya juu. Na pia ni kwamba hata wale ambao waliofika elimu ya juu kama form 6 na pia hawakuweza kuendelea, au wale ambao wameenda vyuoni kabisa na hawakuweza kufanikiwa kuendelea na masomo au kumaliza wameweza vyuo lakini hawana kazi. Kwa hiyo nimeanzia form 4 kwa sababu ndio sehemu ambayo unakuwa umeshapata kidogo mwanga, mfano kujua kidogo lugha ya Kiingereza, sababu unajua kutokana na elimu yetu ya msingi na kuendelea unakuta hatupati ile elimu ya kama nchi zingine kama Kenya, Uganda, unakuta wanaanza toka msingi kujifunza Kiingereza, kwa unakuwa na mwanga toka ukiwa mdogo. Sasa hapa kwetu tunapata mwanga tukiwa tushafika elimu ya form 4. Sasa kama umefeli form 4 au 0, alafu kwa sababu maisha sio kwa mafanikio hayafanyaje tuseme huwezi kuya define kwa kufaulu shule, hapana. Mafanikio huwa yanaweza kwa njia yoyote ile. Inawezekana uko mzuri kwenye kitu kingine ambacho sio labda kile ulichokuwa unafanya, au wakati unafanya kile kitu ulikuwa bado hujaweka akili yako pale, yani ukuweka msisitizo wa kujifunza kile kitu, ndio maana matokeo yake yakawa hayo. Lakini wewe sio bado sio mjinga, kufeli sio mjinga, kuwa na zero sio kwamba wewe ni mpumbavu au wewe ni mtu ambaye labda huna akili, hapana. Sasa natengeneza hii video kwa ajili ya watu kama hao sasa ambao unaweza ukaelewa kusoma kitu, ukajifunza Kiingereza ukaelewa. Sasa unaweza kuingia kwenye teki, yani kujifunza teknolojia. Sasa kwa nini nimesema watu ambao wamefika form 4 ni kwa sababu inakupa speed. Mtu yote darasa 7 unaweza ukafanya, lakini darasa 7 inabidi uende ukabrush, uende English course na vitu kama hivyo. Kwa mtu ambaye amefika form 4 ina maana ulijifunza funza Kiingereza na nini, kwa hiyo lazima ulidakadaka somehow unakijua. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kupata ile speed momentum ya kujifunza haya na nataka kukuambia. Na kwa nini nimesema ni tech? Kwa sababu tech haihitaji wewe kuwa na unahitaji tu uwe na kompyuta, uwe na internet na namna tu na ujanja ujanja wa kupata information, yani kwa sababu siku hizi information ni bure, information hazinunuliwi. Yani huu mwaka 2024 tuliopo sasa hivi huhitaji kuwa na hela ndio uweze kusoma. Unaweza ukasoma, yani huhitaji kuwa na hela mingi, hela nyingi. Yani mfano kama mtu lazima mtoto wa tajiri ndio uweze kwenda shule, labda shule nzuri, au uweze kwenda chuo, au uende chuo gani nani, sio lazima. Una uwezo tu wa kutafuta hela ndogo ndogo hizi, ukatafuta laptop, ukatafuta hela ya bando, basi ukaanza kujifunza. Sasa hapa najaribu kusaidia ni kwamba ni mambo ambayo labda mimi pengine pia nimefanya. Umeona? Kwa hiyo ingia kwenye website ambayo inaitwa hiyo website inaitwa, ngoja kwanza kidogo, inaitwa roadmap. Unaona? Just Google roadmap. Ukisha roadmap utakuja hapa, itakupa hii roadmap.sh. Unaona? Click hii hapa. Kisha click hii hapa, unapata sasa hapa inakuandaa kuwa developer. Umeona? Kwa mambo ya tech. Na hii una uwezo wa ukishajifunza na ukaelewa hivi vitu, una uwezo wa kupata kazi popote. Sio lazima upate Tanzania. Unaweza kuapply kazi nchi yoyote ile na ukatoka Tanzania ukaenda ukafanya kazi. Ila natakiwa mambo wewe na yajua na ufuate kulingana na hii roadmap. Sasa ukitaka kuwa developer, roadmap yake niko hapa. Kuna mtu kaandaa, yani kuna mtu kaweka vitu bure kabisa, unaona? Ndio maana nasema elimu ni bure kabisa siku hizi. Yaani unahitaji kuwa na hela ili uweze kufanyaje? Ili uweze kujifunza kitu. Huyo mtu kaandaa hii website na kakuwekea hapo bure kabisa, wewe tu uifuatilie. Sasa ni wewe imebaki, yani sio tena baba yako, mama yako, sijui nani, serikali, ni wewe na kichwa chako sasa, unaona? Sasa ukija hapa unaona kuna vitu vingi. Let's say unachagua tu, unaweza kufanya research tu kabla hata kuja hapo ukajua haya mambo ya tech yakoje, unaona? Lakini unaweza ukaanza na hii hapa, unaona front end. Front end ni mtu labda kutengeneza website, unaona? Sasa Kwenye front end unaona nini nachokuambia utakiwa ujifunze. Unaona ni step by step guide to become modern front end 2024. Unaona sasa ukija hapa unaona kuna basics, kuna mambo ya internet, kuna kwa unakuwa unafuata kulingana na hii map ilivyo yani, unaona, ili uweze kuwa front end developer. Unaanzia hapa. Cha kwanza kabisa unaweza kuanzia hapa. Unaona, unaanza na HTML. Na hapa kwa website ambazo una uwezo kuanza nazo. Unaona? Haya, ukimaliza unakuja mambo haya semantic, kujifunza hivi vitu vile vyote hivi yani vinavyofanya kazi. Na ukijifunza kupitia hii itakufanya wewe uwe mzuri kwa sababu unakuwa unaelewa. Kila siku unakuwa unarudi hapo unaangalia, unaona? Unaona unajifunza nini maana HTML ambayo inaitwa ni Hypertext Markup Language. Kwa hiyo unajifunza hii lugha yani, unaona. Ukitoka hapo unakuja CSS, lakini kabla ya hapo yote alikupa lazima ujue internet ni nini. How does the internet works? Internet inafanyaje kazi? Yani mtandao unapokuwa una chat kwenye Instagram, unapokuwa unatuma message kwenye WhatsApp, unatakiwa uelewe nini behind the scene, yani nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, yani unaona nini, kwa nini unaweza kumtumia message mtu wako ambaye yuko kijijini au rafiki yako. Lazima uelewe internet inafanyaje kazi, unaona. Na haya yanakuja na mambo kama haya. Kuna kitu kinaitwa HTTP, kuna kitu kinaitwa domain name, kuna kitu kinaitwa hosting, kuna DNS, kuna browser na vitu kama hivyo, unaona. Sasa ukishajua hivyo vitu ndio unaweza uka move on kujua internet, unakuja mambo ya HTML, unakuja CSS. CSS ni ya namna tu ya kurembesha website. Kwa hiyo kwa mfano kama hii website hapa unayoiangalia hii hapa, kuweza kufanya hivi au kuweka hivi vitu, akaweza kuwekea hivi hapa, vingine akakuwekea hapa ile katikati. Hii ametumia CSS ili kuweza kufanya hivyo. Sasa kuna lugha nyingine ambayo inaitwa JavaScript. Hii pia ni high level ya mambo ya programming kidogo, yani kidogo unaanza kwenda ingia advance kwenye vitu vya tech au kwenye mambo ya programming. Hii inakusaidia sasa kuwa na interaction kati ya wewe na website. Unaweza ukauliza labda 2 jumlisha 2 ngapi, kwa hiyo inakujibu. Ina maana ni ile nini, ni logic ambayo unaitengeneza ili uweze kuinterrupt. Unaweza kumwambia mtu ajaze form, anajaza, akiclick zinatumwa zile form. Unaweza kumrudishia ile form au ukarudisha chochote ambacho kijawa sawa, unaona. Unatumia hii hapa hii. Kwa mfano unavyoambiwa ingiza jina lako ukaweka namba, inakurudishia na kwambia bana, hapo unatakiwa uingize namba sio unatakiwa uingize jina sio namba. Kwa hiyo hivi vitu tunafanya kwa kutumia JavaScript, unaona. Kwa ukitoka hapo una mambo haya version control system. Sasa unapokuwa unaanza, sisi kuelezea kila kitu hapa, ila nimekupa roadmap tu ya kuwa front end developer. Tukirudi hapa, kama unataka kuwa back end, kwa sababu kwenye ulimwengu wa leo kuna kitu inaitwa back end and front end. Front end ni kile unachokiona kama unavyochokiona hapa sasa hivi. Hii inaitwa front end, namna ya kutengeneza hii. Sasa unapokuwa umewekewa form ujaze, sasa unavyojaza ile form ukiklik iende. Kwa mfano kama unajaza form ya NIDA au form ya passport, unavyo click pale mwisho unasema tuma. Unavyotuma lazima kuwe na ujanja wa kupokea ile information zako na kuzifanyia kazi na kuzichakata na kuweza kukurudishia kama zimekosewa au kama vipi, unaona, ili iwe hivyo. Sasa wanafanyaje? Huku ndio unakoingizia zile information zako, zile taarifa zako sasa. Alafu ukirudi kuna kitu kinaitwa backend. Sasa backend ni huku kule ambako vile vitu vinakuwa vinachakatwa sasa. Ndio backend. Ndio maana natakiwa kuna mtaalamu wa front end yani kutengeneza namna ya website inavyoonekana kama unavyoiona hapa sasa hivi, na kuna wa nyuma sasa kule nyuma ambaye yeye ndo anaitwa mtu wa backend, unaona, na anadili na database na vitu kama hivyo. Na hata ukija hapo utaona, yani, unaona kuna vitu kibao ambao viko hapo. Kwa hiyo mfano kama JavaScript uliyoiona, lazima pia ujue internet. Kwa hiyo yeye hii unafundishwa pia, lazima upitie. Ukitaka kuwa backend lazima uwe front end unajua, sababu lazima ujue JavaScript na CSS. Sasa hapa hamna CSS, hapa amekuja direct kuambia lazima ujue internet, alafu ujue mambo haya ya hizi lugha JavaScript, Python, Java, PHP, hizi ni lugha tu hizi, unaona. Kwa hiyo unachagua lugha yoyote unayoitaka wewe hapa, ndio unaenda. Lugha huwa hazitofautiani sana. Ukishajua lugha moja, nyingine huwa zinakuja kirahisi, unaona. Alafu utakuja ujifunze mambo haya yote haya. Siwezi nikakuelezea kwa sababu ni deep.
Deep siku hizi watu wanatumia Docker, Kubernetes, unaona vitu kama hivi, unaona GraphQL, unaona vitu kama hivi vyote hivi lazima uwe unavijua, no. Sasa hii kama wewe ni mtu ambao bado ni wa form 4 au hujawahi kusikia mambo, nikianza kuelezea vitu vingi zaidi hapa vitakuwa kama vita sound overwhelming. Overwhelming means kwamba utakuwa unaanza kuchanganyikiwa bila na kukatisha tamaa. Kwa unatakiwa uanze na vile ambavyo vya mwanzo kabisa, kama hapa ameweka kabisa front end. Kwa hiyo na wale wenzangu ambao tayari labda mna knowledge na hivi vitu, basi unaweza ukachagua labda kama unataka kusoma DevOps, hii hapa ni roadmap yake. Hii ndio website ambayo inaweza kukupa nani data analytics, unaweza kujifunza hii vitu yani. Ni vitu vingi, lakini lazima uwe una roadmap, huwezi ukasoma tu. Aha. Umeona eh? Sasa ukishajua jua hivyo unaweza uka move on ukaanza kujifunza vitu kama hivi, mambo ya React, unaona ni framework ya JavaScript ambayo kwa hapa juu kwenye front end unajifunza hii JavaScript manually, yani unakuwa unaandika kila kitu, lakini baadaye unavyoendelea ukija kwenye mambo ya React, hizi React Vue na vitu kama hivyo ni au Angular, ni vitu ambavyo unakuta sasa huna haja ya kuandika kila kitu. Kwa hiyo huwa vinaandaliwa as a framework. Kuna framework au library. Library ina maana kwamba kuna baadhi ya kodi nyingine ambazo zimeshaandikwa, wewe unakuwa tu unaziimport kwenye application yako afu unazitumia, na huwa zinakuwa ni more accurate kuliko zile ambazo unazoandika wewe. Kwa hiyo kwa ulimwengu wa sasa hivi hakuna mtu anayeandika JavaScript manually au from scratch. Mara nyingi zinakuwa wataalamu washaandika. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa unachukua tu unakuwa unasoma, unakuwa unaelewa. Ni lazima uwe unajua JavaScript. Kama hujui JavaScript pia huwezi kutumia hii React. Lazima uwe unajua JavaScript. Umeona? Ndio maana unaona hapa nikija hapa React anakupa lazima uwe umeshapita. Kama hujapita hapa basi huwezi kuendelea huko. Ndio maana lazima nikigonga hapo, ndio maana inanirudisha tena hapa JavaScript. Unaanza kujifunza JavaScript. Nini maana object prototype? Nini maana object? Nini maana ya structure data? Yaani lazima ujue strings, number, booleans, hivi vitu vyote lazima uwe unavijua. Mpaka ujue vyote hivi ndio uweze kuvuka hicho kizingiti uje hapa sasa uanze kujifunza hii kitu inaitwa React. Umeona eh? Anyway, nisiende mbali sana, lakini nataka tu ni kumpe mtu yote ambaye anataka, ambaye hajaelewa nini anataka kufanya kwenye maisha na amefika form 4 sasa yuko ana hang hang, hajui afanye nini. Kwa hiyo una uwezo wa kujaribu hii kitu. Kama isipopanda basi unaweza ukachana nayo ukafanya vitu vingine. Unaweza ukaanza kuuza hata mahindi ya kuchoma. Kwa hiyo kabla unaweza ukajaribu kwenye maisha, sio lazima uanze kuchoma mahindi. Unaweza ukajaribu vitu vingine. Inawezekana kichwa chako ni kizuri kwenye haya mambo. Na haya mambo huwa sio magumu, ni interest tu. Ukishaweka hobby ni interest, ukishaanza kupenda tu basi hata kama kigumu kiasi gani utaelewa tu. Anyway, kumbuka kusubscribe kama umependa hizi video, comment, nitakuwa nakuleteeni ma advice. Umeona eh? Pia cheki na mavideo mengine huko ambayo nimeyaposti ili yanaweza akawasaidia pia. Asanteni.